Gavana Kawira Mwangaza, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini limeibuka kama wapatanishi wanaowataka viongozi wote waliochaguliwa kukumbatia mazungumzo ili kuboresha maisha ya mwananchi wa Meru wanaokabiliana na gharama ya juu ya maisha. Jumla ya wawakilishi wadi 27 wa bunge la kaunti ya Meru tayari wametia saini hoja kumtimua gavana huyo katika muda wa chini ya mwezi mmoja. Mike Kaguongo na maelezo zaidi.
Huku joto la kisiasa katika kaunti ya Meru likizidi kupamba moto, mito ya mazungumzo kutoka kwa viongozi wa makanisa inatazamiwa kwa mara nyingine kumwokoa gavana Kawira Mwangaza kutokana na mipango ya kuondolewa kwake kwa mara ya pili. Hii ni baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuingilia kati katika wito wa kwanza mapema mwaka huu. Baraza la Kitaifa la Makanisa tawi la kaunti ya Meru mapema hii leo limewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo kuchukua njia ya mazungumzo ili kutatua tofauti zao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa NCCK Justus Bundi, viongozi hao wamewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Meru kusitisha siasa mbovu zenye vurugu na kuyakubali mazungumzo katika juhudi za kusuluhisha tofauti zao za kisiasa.
Recognizably, the Constitution of Kenya 2010 established a nation that is based on dialogue and consultations.
Viongozi hao kadhalika wamevitaka vyombo vya usalama kuchunguza na kuwafungulia mashtaka watu wanaochochea vurugu katika kaunti hiyo, huku viongozi hao wa kidini wakijitolea kuchukua nafasi wasuluhishi katika migogoro yoyote ya kisiasa. Hivi majuzi kumekuwa na nyufa katika uongozi wa kaunti hiyo, safari hii ikidhihirika katika majibizano ya maneno kati ya gavana Kawira Mwangaza, Seneta Kathuri Murungi na wabunge kadhaa. Tangu wakati huo, mzozo huo umekosa suluhisho na kuzidi kunoga, ukisababisha tofauti kali baina ya Mwangaza na naibu wake Isaac Mutuma. Gavana Mwangaza akidai kuwa naibu wake akishirikiana na viongozi wengine wana njama ya kuangusha utawala wake.
Meru County Governor.
Kufuatia mzozo kati ya wafuasi wa Mwangaza na wale wa Mutuma Jumapili iliyopita kwenye hafla ya mpango wa gavana wa Okolea huko Igembe Kusini, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki hatimaye alichukua hatua ya kupiga marufuku mikutano hiyo ya uhamasishaji anayosema inatumika kuchochea wananchi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa yake Mike Kaguongo ndo ambaye inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tuna taarifa nyingi ambazo zinakufaa, hivyo basi endelea kuganda nasi.